Lakini kwa sababu nimekuja hapa kwa niaba ya makamu wa rais, wangapi hebu punga namna hii wako tayari kupokea salamu za makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mheshimiwa makamu wa rais wa Tanzania ameniambia niwaambie nyie chuo cha DECA, kwanza hongereni kwa kazi kubwa na mchango mkubwa ambao mnauweka kwenye elimu kwenye nchi yetu, lakini kwenye tasnia ya uwekezaji. Hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Ukiangalia hiki chuo unafikiri ni chuo kikubwa kabisa cha serikali, kumbe kuna wanaume wachache wamejipinda na mambo yamekwenda. Hongereni sana, hongereni sana, Mungu awabariki. Hongereni sana. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais ameniambia niendelee kusisitiza change ya mentality kwa wataalamu wetu wa kiserikali wanapoitizama private sector, waione private sector kama ni watu ambao ni muhimu katika gurudumu, tena ni core kwenye uendeshaji wa nchi yoyote duniani, wa nchi yoyote duniani. Kwa hiyo na nyie hapa mliosimama pamoja na sisi hapa, kesho kutwa nyie ndio mnaenda kuwa wakubwa kule mawizarani, mnaenda kuwa wakubwa serikalini, na bahati nzuri nyie mmesoma chuo cha binafsi. Maana yake mkienda kule, mnapoitizama public sector na mnapoitizama private sector, endeleeni kuitizama kama private sector ndio nchi ya uendeshaji wa taifa letu na taifa lolote duniani, na mliangalia kwa positive mind. Mliangalia kwa positive mind kwa sababu ni wakati sasa ambao rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza, na ndio maana akatengeneza wizara maalum kabisa ambayo inadili na haya masuala ya uwekezaji. Ni wakati muafaka Tanzania yetu sasa ifikirie namna gani ya sisi tutaanza kutengeneza mabilionea ndani ya Tanzania, na inawezekana. Ndani ya Tanzania na inawezekana. Na ndio maana nimefurahi nilipoingia tu ofisini nimekabidhiwa kitabu kinachoelezea mambo mbalimbali ya sherehe hii, lakini nikapewa kitabu kinachofundisha masuala ya ujasiriamali, entrepreneurship. Maana yake shule hii ya DECA pamoja inafundisha masuala ya afya, imejitambua kwamba unatakiwa unapomaliza hapa sio swala tu la wewe kwenda na kufikiria kuajiriwa na serikali, tufikirie nje ya boksi tuone ni kwa namna gani pia tunaweza kujiajiri wenyewe, lakini inawatengenezea positive mind kwa namna mnavyoitizama private sector. Wangapi wananielewa hapo? Wangapi wanaelewa hapo? Hapo ni muhimu sana, ambapo ndipo tunakopata matatizo mengi. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais ameniambia niwahakikishie kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndio msaidizi wake namba moja kwenye eneo la sekta ya afya, amewekeza fedha nyingi, na fedha hizo sio tu zinaboresha sekta ya afya, lakini zinaongeza fursa kwenye ajira kwenye eneo la sekta ya afya, ambao nyie mnaohitimu leo ndio mnaenda mnakutana fursa za namna hiyo ambazo uwekezaji mkubwa wa rais wetu ambao mpaka sasa ni trilioni 6.7, trilioni 6.7. Rais wetu amewekeza kwenye sekta ya afya na amewekeza kwenye maeneo ya kujenga taaluma ya wataalamu wetu, amewekeza kwenye eneo la teknolojia, lakini amewekeza kwenye eneo la miundombinu. Ndio maana amesema mkuu wenu wa chuo, nimesikia mahali akionyesha ni kwa kiasi gani kwa kipindi kifupi cha miaka mitatu ni zahanati ngapi zimeongezeka, lakini ni vituo vya afya vingapi vilivyoongezeka. Na ninavyotaka kuambia leo, katika vituo vya afya vyote vilivyoongezeka na zahanati, bado mle kuna fursa za ajira, hata hatujatosha kujaza watu ambao wangeweza kuwahudumia wananchi kule, na hizo fursa zinaongojea nyinyi ambazo rais wenu Dr. Samia Suluhu Hassan ameziweka. Leo katika Tanzania hii ilikuwa nyie sisi, anakumbuka mkuu wenu wa chuo, anakumbuka mwenyekiti wa bodi.
Lakini kakaangu, nimemwona kakaangu Osati ambaye alikuwa ni rais wa chama cha madaktari. Unakumbuka tukiwa Muhimbili, CT scan na MRI tulikuwa tunaisoma kwenye kitabu, unaonyeshwa na lecturer picha. Baadaye baadaye kidogo ndio zikawa na MRI na CT scan chache. Na rais wenu Dr. Samia Suluhu Hassan alipoipokea nchi akakuta ni hospitali tu mbili za mikoa zina CT scan. Lakini leo tunapozungumza hivi, hospitali zote za mikoa zina CT scan na hospitali zote za kanda zina MRI na hospitali zote za taifa. Maana yake ni nini? Nyie sasa hamuisikii CT scan mnapokwenda kufanya mazoezi pale kwenye hospitali yetu ya mkoa, mnapokwenda kufanya mazoezi pale Benjamin Mkapa, rais wenu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye makamu wa rais ndio msaidizi wake mkuu, yeye tayari sasa nyie hamuoni kwenye picha, mnaenda mnaiona CT scan na mnaitumia, na leo mna graduate kila kitu mlichokisoma kwenye kitabu kama ni teknolojia unaiona ndani ya nchi yako na unaitumia kabla ya kugraduate, na sasa unatoka ukijua kila kitu na umekiona kila kitu. Huo ndio kitu ambacho makamu wa rais ameniambia niwaambie kwamba yeye na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan wanakwenda zaidi na zaidi kuboresha mifumo ambayo nyie mtaenda kuikuta iwasaidie.
Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo hiki kwa sasa kina zaidi ya miaka 10. Tumejitahidi kutatua changamoto nyingi za kimiundombinu, ila tuna changamoto ya barabara. Na kwa sababu ya uwepo wa sera nzuri ya ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi nchini, tunaomba utusaidie kuongeza uzito kwa kutufikishia changamoto yetu ya barabara katika mamlaka husika. Kwa sasa kwa kweli, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunateseka. Na hasa kipindi hiki cha mvua, barabara yetu haipitiki kwa urahisi. Tunaendelea kufanya mawasiliano na mamlaka husika, kwa mfano TARURA na mamlaka nyingine, kuona namna ya kulitatua. Kwa hiyo tunaomba uungane na sisi katika kusukuma jambo hili liweze kufanikiwa na kupunguzia adha ambayo tunaipata kwa sasa.